Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena wewe mdau na mfuatiliaji mkubwa wa Spoti Leo. Kubwa kwa leo kunako Spoti Leo ni taarifa ambayo inahusiana na klabu ya Young Africans kuelekea mchezo wake dhidi ya Biashara United, ambapo naambiwa baada ya kikosi cha Yanga kinachonolewa na kocha mkuu Cedric Kaze kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya KMC kimeanza kujiweka sawa kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Biashara United. Yanga ikiwa chini ya Cedric Kaze ambaye ameongoza kikosi hicho kwenye mechi mbili ambazo ni sawa na dakika 180 na kushinda zote, kitashuka uwanja Karume Mara Oktoba 30 kumenyana na Biashara United. Mchezo wa kwanza Cedric Kaze alishuhudia kikosi chake kishinda bao 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao ulipigwa ndani ya uwanja wa Uhuru. Wakati mchezo wa pili aliweza kushuhudia timu yake ikishinda kwa mabao 2-1, mchezo ambao ulifanyika katika uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya KMC. Ndani ya dakika hizo 180 Yanga imeweza kufunga mabao 3 na kufungwa bao moja pekee. Ipo nafasi ya pili ikiwa na pointi 19 na imecheza mechi 7 ambapo imeweza kufungwa jumla ya mabao 2 na kufunga mabao 10, na katika hayo mabao 10 ni Waziri Junior pekee ambaye ni mzawa aliweza kupachika bao moja huku wengine 9 magoli hayo yakifungwa na nyota wa kigeni. Cedric Kaze amesema kwamba bado tuna kazi ya kufanya kwa msimu huu na mechi zetu zijazo, mashabiki waendelee kutupa sapoti na ninaamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Tukiachana na taarifa hii, tuhamie taarifa nyingine ambayo inahusiana na klabu hiyo hiyo ya Young Africans, ambapo inaelezwa ya kwamba kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze amethibitisha kuwa yupo kazini baada ya kukiongoza kikosi chake kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya KMC katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliochezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Ushindi huo umeweza kuiwezesha Yanga kuzidi kujikita katika nafasi ya pili ya ligi hiyo baada ya kufikisha pointi 19 kutokana na mechi 7, ikiwa nyuma ya Azam iliyoko nafasi ya kwanza ikiwa na jumla ya alama 21, wakati wanalambalamba hao wakiwa wameweza kucheza michezo 8 ndani ya ligi kuu ya Tanzania Bara. Alikuwa ni Waziri Junior aliyefungia Yanga bao la pili la ushindi dakika 61 baada ya timu hizo kuwa sare ya bao 1-1, KMC wakianza kutikisa nyavu kupitia kwa Hassan Kabunda dakika 27 ya mchezo kabla ya Tuisila Kisinda kusawazisha kwa mkwaju wa penalti kunako dakika ya 41 ya mchezo. Kwa upande mwingine, ushindi wa Jumapili Yanga umezidi kutoa picha halisi ya Cedric Kaze kuwa ni mtu wa kazi asiyejali jina la mchezaji zaidi ya uwezo wake uwanjani. Hilo liliweza kuthibitishwa na uamuzi wake wa kumwanzisha Waziri Junior ambaye hakuwa akianza kikosi cha kwanza kabla ya ujio wa Cedric Kaze na mwisho wa siku mshambuliaji huyo akaipa timu yake bao la ushindi. Mbali na Waziri Junior, kwa mara nyingine Cedric Kaze alimpa nafasi Faridi Musa ambaye alitokea benchi na kuchonga kona iliyozaa bao la kichwa lilofungwa na Waziri Junior. Mchezaji mwingine mpya katika kikosi kilichoanza kwa siku ya Jumapili alikuwa ni beki wa kati Shaibu Abdallah Ninja ambaye hakuwa akipewa nafasi na Mserbia Zlatko Krmpotić aliyefutwa kazi Oktoba 3 ndani ya kikosi hicho, ambapo kocha huyo aliweza kuiongoza Yanga ndani ya michezo 5 ya ligi kuu ya Tanzania Bara. Akizungumzia swala zima kuhusiana na Waziri Junior, Cedric Kaze alisema kuwa alimpa nafasi kutokana na juhudi zake mazoezini na amefurahi kuona mchezaji huyo ameiwezesha timu yake kupata pointi 3 muhimu. Alisema alianza kuvutiwa na uchezaji wa Waziri Junior mazoezini, hasa uwezo wake wa kushuka chini kuchukua mipira, akiamini anamudu kucheza nyuma ya mshambuliaji wa mbele kama alivyofanya kwa siku ya Jumapili. Ushindi wa Jumapili wa Yanga ni wa pili mfululizo tangu Cedric Kaze alipopewa mikoba ya kukinoa kikosi hicho akichukua nafasi ya Krmpotić, wa kwanza ukiwa ni ule dhidi ya Polisi Tanzania walioshinda kwa bao 1-0 kwenye uwanja wa Uhuru pale jijini Dar. Kwa ujumla, mchezo wa Jumapili baina ya Yanga dhidi ya KMC Ulikuwa ni mkali na wa kuvutia huku timu zote mbili zikicheza soka la kufunguka. Hata hivyo, wenyeji KMC ndio walionekana kutawala zaidi wakifanya mashambulizi ya mara kwa mara, lakini ngome ya Yanga chini ya mabeki Lamine Moro na Bakari Mwamnyeto ilikuwa imara kuondosha hatari kadhaa zilizoelekezwa langoni mwao. Katika